Kwa sababu nafahamu mwanadamu bila msaada wa karibu wa kusaidiwa huwezi. Kwa lazima iweko backup, iweko namna ya kusukumwa, lakini pia na kuangalizia wenzako wanaendeleaje. Kwa mfano leo hii tumekuwa hivi, lakini naamini mimi nayeongea hapa, mwezi ujao nikija hautaniona hivi ninavyoniona. Kwa sababu mimi kwa maombi na ibada zinazofanya kila uchao kunakuwa na namna mpya inakuja kwenye maisha yangu. Kwa hiyo sasa hawa yetu anasema kaeni humu mjini, si muda mrefu nakuja tena kwenu. Cha kwanza walikaa kwa pamoja kuanza kuomba. Walikaa kwa pamoja kwanza fanyeje? Walidumu wakiomba kwa zaidi ya siku 10, ndipo siku ya 11 zikawatokea kama ndimi za moto. Tunataka azaliwe mtu ambaye atatoa moto kwenye kinywa chake. Kwa sababu zamani hizi tunaingia kwenye kipindi cha mpinga Kristo. Nataka sasa izaliwe mizeituni miwili ambayo mtu akitaka kuwaua moto unatoka kwenye kinywa chake. Tunataka izaliwe mizeituni miwili hapa. Na moja kitu kitakachokufanya moto, sio tu zile ria baba ria baba ria baba.